Niko na mchambuzi mahiri kabisa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Emmanuel Mnyenyelwa. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Aise shwari, umesikia makundi ya kombe la shirikisho lakini pia Champions League msimu huu?
Nimesikia na nimefuatilia draw ya kombe la shirikisho Afrika na kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo nimeona fixture iliyotoka sio ya kitoto bwana, sio ya kitoto.
Bwana, Young Africans wanakwenda hatua ya awali huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia hatua ya pili, raundi ya pili. Unaizungumziaje hii?
Hiyo naizungumzia katika namna ya ukomavu kwenye haya mashindano ya kimataifa. Ukiangalia kwa mfano kati ya Simba na Yanga zina ukomavu lakini zinatofautiana kwenye ukomavu wenyewe. Kwa mfano Simba Sports Club amekuwa na consistency ya kufika robo finali kwa misimu mitatu minne. Lakini Young Africans amefanya vizuri msimu ulioisha hivi jana. Kwa hiyo endapo atakuwa na consistency naye atakuwa anaanzia hatua ya pili, sio hatua ya mwanzo. Kwa hiyo mimi naona ni kutokana na mafanikio ambayo kila timu imeyapata kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Simba kuanzia hatua ya pili ni kutokana na ule ukubwa na wa yale mafanikio ambayo Simba Sports Club imeyapata. Lakini pia Young Africans endapo itakuwa na consistency ya kufika hatua za mbele zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, hatutashangaa pia na yenyewe ikianzia hatua ya raundi ya pili.
Bwana, Young Africans wamepangwa na timu moja kutokea Djibouti, Asas ya pale Djibouti. Na wakishinda hapo basi anakwenda kukutana na mshindi kati ya AS Otoho kutokea pale Kongo lakini pia El Merreikh ya nchini Sudani. Nafasi ya Young Africans kutinga hatua ya makundi unaiona inawezekana kweli kutinga hatua ya makundi katika Champions League?
Mpira una matokeo yake, mpira una matokeo yake, lakini kila timu inaipa nafasi kwa hatua za mwanzo. Lakini kwa uhalisia ninaouona, naona kwa hatua za mwanzo kabisa namuona Yanga akiqualify kutokana na ubora wa kikosi chake ninachokiona mimi, licha ya kuwa Asas ya Djibouti na yenyewe imekuwa na mafanikio, ni bingwa mara 7 kule Djibouti.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri mpira unaweza ukawa na matokeo yake ambayo ni ya ushindi, ya draw na kupoteza pia. Ila kwa hatua za mwanzoni naona Young Africans ikipata mafanikio zaidi. Lakini pia naona kama Young Africans imeshajifunza pia kwenye msimu ulioisha hivi jana kwamba imeshajifunza namna ya kuapproach team mechi za kimataifa, matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani na away pia. Kwa hiyo naendelea kusema kama ubora na maandalizi mazuri ya kila timu ndio yataipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika.
Bwana, msimu uliopita Young Africans walitolewa na Al Hilal kutoka pale nchini Sudani. Msimu huu endapo wataitoa Asas Djibouti ya kutoka pale Ethiopia, huenda wakakutana na El Merreikh maybe akishinda pale. Nafasi ya Yanga kuitoa El Merreikh ya nchini Sudani, mabingwa wale, kumbuka ni timu mahiri kweli kweli, wanaweza kuvuka kuingia hatua ya makundi kweli?
Kwenye mpira inawezekana, kwenye mpira inawezekana. Mpira una historia zake, lakini kuna wakati historia zinavunjika. Mpira una matokeo yake ambayo sometimes ni yanaumiza sana na yanasikitisha, lakini mimi naweza nikasema kwenye hatua hiyo hapo hiyo mimi nampa nafasi Young Africans kwenda hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Lakini pia mnyama bwana anakwenda kucheza na Power Dynamos siku ya Simba Day. Lakini pia mshindi kati ya kutokea timu moja kutoka pale nchini Namibia dhidi ya Power Dynamos atakutana na mnyama. Nafasi ya Simba pia kwenda group stage unaionaje?
Simba kwa namna moja au nyingine naiona nafasi pia ya kwenda hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa sababu ya kwenye hatua hizi tumeshuhudia Simba akifanya makubwa sana. Kwa hivi karibuni tumeshuhudia Simba akifanya makubwa sana na akifanikiwa kwenye hilo. Kwa mimi kwa haraka haraka na kwa nafasi yangu naona pia bado Simba ana nafasi ya kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi na ikiwezekana kwenda robo finali na nusu finali pia. Lakini kwa Young Africans kwenye kombe la shirikisho wamefanya vizuri, lakini kwenye ligi ya mabingwa bado tunaangalia interval ya Yanga kwenda hatua ya makundi kwenye klabu bingwa Young Africans naona bado, lakini kama endapo watakuwa na maandalizi mema, watakuwa na maandalizi makubwa na mazuri pia, na wapa pia nafasi ya kufanikiwa kwenda hatua ya makundi msimu huu kwenye kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Ni kama mashabiki wa Young Africans watakuwa na hamu sana kuiona timu yao Champions League, lakini pia hatua ya makundi kwa sasa ni muda mrefu sana.
Hakika ndio.
Unadhani Young Africans wana deni kubwa sana kwa mashabiki eh? Mara baada ya kutinga finali msimu uliopita, msimu huu wanachokihitaji ni Champions League, lakini pia kuingia hatua makundi.
Yeah, naweza kusema wanadeni, lakini pia kikubwa ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wanapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa basi hiyo ni credit moja kubwa sana, na deni lao kwa mashabiki linakuwa linalipwa moja kwa moja. Endapo wangekuwa hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tungeweza kusema bado mashabiki wa Yanga wana ile huluka ya kuona kwamba timu yao inafikia mafanikio makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Msimu ulioisha hakuna aliyetegemea, hakuna aliyezania kwamba Young Africans itacheza fainali kombe la shirikisho, lakini imetokea, inatokana na maandalizi, imepata matokeo ambayo sioni kama ni ya kubahatisha, ni matokeo ambayo yametokana na dakika 90. Kwa hiyo pia kwenye msimu huu maandalizi ambayo naona kila timu ipo nayo, hasa Young Africans pia pamoja na Simba Sports Club, mimi nazipa nafasi club zangu za nyumbani. Naona aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, ubora wa ligi yetu pia naona pia kuna mafanikio makubwa kwenye hizi klabu mbili, Kongwe na Giant hapa Tanzania.
Baadhi ya mashabiki wana wasiwasi sana na klabu ya Young Africans kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani, lakini pia mchezaji Bangala. Unadhani kikosi hiki ambacho kiliwapeleka Young Africans finali ya kombe la shirikisho msimu huu hawapo, kutakuwa kuna ukosefu wa aina yoyote ile kuelekea katika Champions League hatua ya makundi?
Kila kitu kimebadilika kwenye Young Africans, almost kila kitu kimebadilika. Wachezaji waliobakia ni wengi, walioingia wapya pia ni wengi. Tuone wapya wataiofa nini timu. Lakini kuanzia benchi la ufundi, coach ni mpya, msaidizi ni mpya, yani benchi la ufundi karibu lote limebadilika. Lakini pia wachezaji waliokuja pia naona ni wazuri. Kitu ambacho mimi nakiona kwa Young Africans ni kuongeza striker wa magoli mwenye mfanano na Fiston Kalala Mayele. Naona wakifanikiwa kwenye kumpata striker ambaye ni wa magoli, nafikiri bado nawapa nafasi pia, kwa sababu waliosajiliwa pia sioni kama ni wachezaji wabaya. Naona ni wachezaji wenye quality ya juu tu na wanaweza wakaisaidia timu kwenye hatua zote zile ambazo timu itashiriki.
Bwana, pia Azam Football Club wamefanya usajili matata kweli kweli, wameshusha vyuma pia msimu huu, nao pia wako katika kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo wa kwanza wanakutana na Bahir Dar Kenema kutoka pale Ethiopia. Nafasi ya Azam Football Club kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini akishinda hapa anakutana na Club Africain kutoka pale nchini Tunisia, wapinzani wa Young Africans msimu uliopita katika kombe la shirikisho. Nafasi ya Azam pia kwenda hatua ya makundi unaiona hapo?
Mimi naiona kitu kimoja naweza nikasema, mechi za kimataifa bwana zina namna yake ya kuzicheza. Kuna msimu ambao umeisha tulikuwa tunategemea, watu walikuwa wanaona na walikuwa wanasema kwamba Simba haina ubora ule msimu huu ulioisha hivi karibuni. Lakini Simba bado ameendelea kumaintain ile nafasi ambayo amekuwa akishiriki na akiifikia karibu misimu yote minne. Kwa hiyo naweza kusema pia kwa uchanga wa Azam kwenye mashindano haya bado pia wana nafasi, Hatua ya mwanzoni sina shaka nao. Hatua ya pili naona kuna mlima fulani wanakutana nao. Endapo watakuwa na approach sahihi watafanikiwa pia, lakini kuna namna fulani inabidi wajifunze kwa timu ambazo zimefanikiwa pia. Kwa hiyo ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, naona kama kuna namna fulani ya kuzicheza zile mechi za nyumbani na away pia, ili uweze kupata mafanikio makubwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mimi nampa nafasi Azam, nampa nafasi Young Africans, nampa nafasi Simba, nampa nafasi Singida Big Stars kwa hatua za awali nawaona kabisa wamesha qualify. Naona changamoto itakapoanza ni katika round ya pili. Round ya pili naona ndio pale changamoto tutaanza kuchuja yupi alijiandaa vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na yupi hajajiandaa vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi niseme tu nawapa nafasi timu zote ambazo zitashiriki kwenye mashindano ya shirikisho na klabu bingwa pia Afrika.
Wana Singida Fountain Gate pia wanakutana na JKU ya kutoka pale Zanzibar. Lakini pia atakaposhinda hapa basi mshindi kati ya hii anakutana na Future FC ya Misri. Nafasi ya Singida Big Stars vipi, unaionaje?
Kwenye makaratasi kwa hatua ya mwanzoni Singida nampa nafasi. Haina maana kwamba JKU sio wazuri, lakini kwenye makaratasi nikiangalia na usajili waliofanya, Singida Fountain Gate FC nawapa nafasi. Kama nilivyosema awali, changamoto mimi kubwa nayoiona kwa labda kwa Singida na Azam, naona kwenye hatua ya round ya pili. Round ya pili naona kama watakuwa hawajajiandaa vizuri pale changamoto itaanza kuwakuta, lakini bado nawatakia heri pia na naamini kama watatumia approach sahihi watafanikiwa.
Bwana, tumeiona wekundu wa Msimbazi Simba wakitangaza nchi lakini pia vivutio, wametangaza jezi zao katika mlima Kilimanjaro, lakini pia kwenye jezi zao wamekuwa wanaweka Visit Tanzania. Ushauri wako kwa klabu zingine ukoje?
Kila timu bwana ina utaratibu wake, ina utaratibu wake na ina namna ambayo yenyewe inaona ni sahihi katika uzinduzi wa kile ambacho inakifanya. Simba ameenda kuzindua jezi yao Mlima Kilimanjaro, ni heshima kwa taifa. Wametangaza vivutio ambavyo vinapatikana nchini Tanzania, hasa Mlima Kilimanjaro. Lakini pia kuna muda mwingine wanaandika Visit Tanzania. Sio wazo baya na sio jambo baya kuitangaza nchi kwenye mashindano ya kimataifa na watu wakaona kwamba Tanzania eza kuna timu ambayo ni kongwe, kuna timu ambazo zinashiriki, kuna timu ambazo zinajua mpira, kuna timu ambazo hazina utani kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni jambo jema.
Ungependa kuona vilabu vingine pia vikifanya hivyo kuelekea michuano hii ya kimataifa?
Ningeweza kusema na napenda kuona hilo pia, na nimeona kama kila timu imekuwa na huo utamaduni. Ukiangalia Azam wanatangaza na wenyewe biashara ambayo mmiliki wa klabu anaifanya. Unaona wanatangaza mambo ya juisi, unga, bidhaa tofauti tofauti ambazo zinazalishwa na Azam Group of Companies. Kwa hiyo